Sasa tunaye nataka aulizwe tu kitu moja, alete ushahidi ya mtu ambaye ameweza kuguzwa na Kenta, mali ambayo imeharibiwa na Kenta, ama watoto ambaye wamelia sababu ya Kenta.
Amani itaendelea, maendeleo itaendelea, na nahakikishia kwamba tutatengeneza uchumi tena Narok irudi pahali ilikuwako kabla Tunai hajachukua serikali.
Kama mtu yote akifanya biashara Narok, 70% ya wafanyikazi lazima ni wawe watu wa Narok. Na sisemi ukabila, ninasema ni watu wa nini? Hata mimi kama Masai siwezi kwenda kuleta mtu wa Kajiado kuandika kama mtu wa Narok hajaandikwa. Mbona anaenda analeta kutoka Nakuru, kutoka Eldoret, kutoka Bomet, kutoka Baringo, kutoka Kericho kuandika watu vijana, watoto na watoto wote hawajaandikwa. Hiyo ni haki kweli?
Ashe oleng. Kayieu najoki ntae agira ashukoki ntae nkilani. Amu ore kulo arin 10 ninyalaki yiok, neoru yiok pooki toki mpaka neeku mikira iltung'anak. Wale watu ambao wanaenda kusema ati Kenta atalete shida Narok. Nimekuwa mbunge wa Narok North kwa miaka 10. Hebu mtu akuje aseme kuna mtu ambaye kuguswa kwa hiyo miaka 10. Azimio inasimama na amani, inasimama na umoja, inasimama na maendeleo, na ndio tunataka jamii yote ya Narok mjue mko na mimi na niko na nyinyi, na hakuna shida mtapata. Ile wakora ambao wameiba kila kitu, wametufanya tuwe maskini, hakuna biashara, hakuna chochote, alafu wanakuja kuambia anachunga nyinyi. Wanachunga nyinyi wapi? Na mimi ndio mbunge wa Narok North, sio hawa. Wache huyo utapeli na urongo.
Na hii mambo ya UDA, ile pesa yote ya Mara inawekwa kwa ndege, inapelekwa Karen, ndio inafanyiwa kampeni. Nyinyi mko maskini, mama mboga anadanganywa, lakini ile pesa ambayo ingewasaidia yote inapelekwa Karen. Tafadhalini, kitu inaitwa UDA msikaribie kwa njia yoyote kabisa. Sababu nasikia watu wanasema ati wataiba kura. Tafadhali enda muibe watu wengine, lakini sio watu ya Narok. Wameona wameshindika, sasa wanaanza kufikiria njia ya kuiba kura. Wamezoea, sababu Tunai hajawahi kushinda kura. Lakini wakati huu he'll be dealing with the wrong people. Hatuwezi kukubali. Na mwingine anajaribu kumfanya governor. Unafanyaje mtu governor ambaye hata anatoroka kitu inaitwa mjadala? Mtu hata saa ile mimi naenda mjadala, yeye anaenda Namanga na anangojea nimalize mjadala ndio arudi Kenya. Huyo mtu tunataka kumwambia abaki huko asirudi tena sababu hapati kitu. Aende na tena aende shule ndio aweze kuzungumza Kizungu ama kitu ambayo itatusaidia. Sikia siku hizi sababu ya hii serikali ya UDA, ati ukitaka mtoto wako andikwe kaunti mpaka uhongane. Ati ukitaka mtoto wako andikwe askari ama nini, ati mpaka uhongane. Ukitaka mtoto wako hata apate hata kazi kidogo, hata kandarasi, mpaka uhongane. Hata bursary nasikia mpaka uhongane. Unaenda kuomba bursary sababu uko na pesa ama sababu uko maskini? Hiyo yote itarudi ikuwe kawaida. Mimi nataka tu kuambia tutaanza mwanzo mpya ambayo tutakuwa pamoja, uchumi tutafufua, lakini ya muhimu zaidi tutakuwa na amani ambayo haijawahi kuonekana Narok.